Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji. Nakumbuka siku mbili zilizopita nilipigiwa simu na mama mmoja kutoka Burundi. Nchi jirani ya Burundi hapo. Kutoka Kigoma unaingia Burundi. Huyu mama aliniambia mume wake amemzalisha watoto watano na akamwacha. Na akawa hana hela ya ushauri, hana hela ya dawa. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya mto. Mto hii, acha mito vidogo vidogo, mito mikubwa inayopeleka maji ziwani, baharini, ile mito mikubwa yenye kasi kubwa sana ambayo huwa haibadilishi mkondo. Mito midogo unaweza ukabadilisha mkondo, lakini ule mto mkubwa ambao haubadiliki mkondo. Sasa endapo una mume ama mke ama mchumba amekuacha na mlikuwa na matarajio makubwa, mlitarajia labda muishi wote, mlee watoto wote, lakini ghafla mwenzio ameondoka akakuacha. Sasa tumia nguvu ya mto kwa ajili ya kupokea baraka zako. Mto una nguvu kubwa sana. Mto, kawaida ya mto hauna tabia ya kuhama. Utapitisha maji mwaka mmoja, unapeleka maji ziwani au baharini, lakini mwaka unaokuja maji yatapita njia ile ile. Mto hauhami, miaka nenda miaka rudi, kizazi kitaenda kizazi kitarudi, lakini mto kamwe hauhami na hautakuja kuhamishwa na mtu yoyote. Maji ya mto yana kasi kubwa sana ya kunyanyua nyumba, kunyanyua miti mikubwa. Sasa leo utaweza kutumia nguvu ya maji ya mto. Utatakiwa uchukue chupa ndogo ya maji kama hii. Hii nadhani ni mili 500. Chupa ndogo, nunua chupa mpya ambayo haijawahi kutumika. Halafu amka usiku saa 9 au saa 10 alfajiri, kojoa mkojo wako. Mwanaume ni rahisi zaidi kukojolea kwenye chupa, lakini kwa mwanamke utaweka kwenye chombo kingine afu mimina humu huo mkojo. Mkojo wa alfajiri, nguvu ya mkojo wako na mto. Halafu utachukua karatasi ndogo nyeupe. Karatasi ndogo nyeupe kama hii ambayo haina mistari kabisa. Ukishachukua karatasi kama hii, andika jina la huyo mtu uliyemkusudia. Kwa mfano ni mume wako, mmezaa naye watoto akaondoka tu na hujui sababu. Mke wako, mchumba wako, mpenzi wako, hata kama ni mtoto wako wa kuzaa. Hapo tunatumia nguvu ya mkojo. Mkojo unamrudisha mtu yoyote. Ukishamaliza andika, wewe andika fulani, mimi labda mpenzi wako Lois, ninakuita urudi, unipende kama zamani. Kumbuka nyakati nzuri tulizopitia, kama ni mke au mume. Kama ni mama, andika mwanangu, kumbuka nilikulea kwa shida, kwa uchungu. Halafu tamka haya maneno, universe isikie, alfajiri saa 10, saa 9 au saa 10. Tamka, muite mara 7. Halafu utachukua hii karatasi, weka ndani ya hii chupa, ndani ya hii chupa yenye mkojo wako. Kumbuka hapa tumetoa maji yote. Kwa hiyo baada ya hapo, iache hii chupa, itainenea maneno. We fulani, kama ni mke wako au mume wako, na kuomba mpenzi wangu unikumbuke. Kumbuka nyakati nzuri tulizopitia, kumbuka shida na raha, kumbuka watoto wetu. Kama ni mtoto wako andika, mwanangu fulani, kumbuka mimi mama yako au baba yako nilikulea, nikakutunza, nikateseka na wewe, leo umeondoka. Halafu utaacha mkojo kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa ufunge. Ufunge. Unaweza ka-activate kidogo kwa pumzi yako, lakini tayari mkojo ulioko humu umetoka ndani ya mwili wako. Kwa hiyo hata usipo unaniida tu, funga kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa utachukua hii chupa, utakuwa unamuita mara 7 kila siku asubuhi, alfajiri, fulani, Lois, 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 na kuita mara 7. Mimi mke wako, unikumbuke tena, kumbuka watoto wetu, kumbuka maisha tuliyopitia. Kama ni mtoto wako, mwanangu fulani, nikumbuke tena, mimi mzazi wako, hivyo hivyo, au mtu yote unayempenda. Utamuita mara 7 asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 asubuhi sana, tafuta mto ambao una maji ya kasi, tupa hii chupa, tupa. Ukiwa umeifunga hivi hivi, usijaribu kuifungua. Ukishaitupa useme, kwa nguvu ya mto huu, kwa nguvu ya maji haya, kama ulivyoondoka Na kwa nguvu ya maji urudi tena, kama vile mito inavyoenda na kukauka, lakini inarudi tena katika majira yake. Urudi tena kwangu. Alafu chukua hii chupa, rusha ndani ya huo mto wenye maji ya kasi. Acha chupa iende na maji. Nguvu ya mto huwa ina nguvu sana sana sana. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, wakati Musa anaenda kuongea na Farao, Mungu alimwambia nenda kwa Farao. Huwa anaamka alfajiri, anaenda mtoni, alikuwa anaenda kuchukua baraka za mto kwenye maji yanayokimbia kasi. Ongea na Farao, mwambie awachie wana wa Israeli. Mto una nguvu ya kufanya mtu yote aliyekushikilia akuachie. Mungu alimwambia Nabii Musa aende kwa Farao. Watu ambao mnajua Kurani vizuri, Biblia vizuri, huu mstari mtakuwa mnaukumbuka vizuri. Musa akaenda kwa Farao akamwambia waachie wana wa Israeli waondoke, lakini Farao akakataa. Mungu alichofanya akampiga mapigo nani Farao, mapigo ya vyura nafikiri. Kwa hiyo hivyo hivyo na nguvu ya mto ni hivyo hivyo. Unapoenda kwenye mto alfajiri, atakayemkatalia mke wako au mume wako au mtu yote aliye naye, Mungu atampiga kwa sababu umetumia nguvu ya maji ya mto. Kwa nini Mungu hakuongea na Musa akiwa nyumbani? Alimwambia nenda kwenye mto, utakutana naye muongee mko kule kule kwenye mto. Basi hiyo ndio nguvu ya kutumia maji ya mto kwa ajili ya kumrudisha mpenzi wako aliyekuacha, mume wako, mchumba wako. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na tunatumia home remedies, tiba za nyumbani ambazo zinapatikana nyumbani kwako, sokoni kwako, ndani ya mwili wako, kwenye mito, kwenye maji, kwenye visima, baharini, vyote. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255. Na tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kumrudisha mpenzi aliyekuacha, tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkubwa wa biashara, tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili.